Shahidi wa nane katika kesi ya jinai namba 105 mwaka 2021 inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai mkoani Kilimanjaro Lengai Ole Sabaya ametoa ushahidi wake katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha mbele ya hakimu mwandamizi Odira Amoro. Shahidi huyu amejitambulisha kwa jina la Magdalena James Malia mwenye umri wa miaka 32 na anafahamika kwa jina la Zulfa, ambaye pia ni mwalimu wa elimu ya idara ya msingi jiji la Arusha na pia ni mke wa mlalamikaji katika kesi hii ambaye ni Bakari Msangi, diwani wa kata ya Sombetini jijini Arusha. Magdalena ametoa ushahidi wake leo baada ya shahidi wa saba ambaye ni afisa upelelezi wa wilaya ya Arusha Gwakisa Minga kuhitimisha ushahidi wake siku ya jana Agasti 5, ambapo aliutoa kwa muda wa siku mbili. Shahidi huyu wa nane wa jamhuri katika kesi ya unyang'anyi wa kutumia silaha inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai Lengai Ole Sabaya ameangua kilio mahakamani wakati akisimulia namna alivyomwomba Sabaya asimuue mume wake Bakari Msangi, amwache kwani wana watoto wadogo. Mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Odira Amoro, shahidi huyo akiongozwa na wakili mkuu wa serikali Tumaini Kweka ameeleza mahakama kwamba siku ya tukio Februari 9 mwaka 2021 akiwa nyumbani kwake alidai kwamba alikuwa anaumwa yeye pamoja na watoto wake na alikuwa akiwasiliana na mume wake kwa njia ya simu, ila ilipofika kuanzia majira ya saa 1 jioni mume wake hakuwa akipokea simu na baadaye hakuwa anapatikana, jambo ambalo lianza kumpa wasiwasi kwa kuwa sio kawaida ya mume wake kutokufanya hivyo. Akitoa ushahidi wake mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Odira Amoro, shahidi huyu ameiambia mahakama kwamba mnamo tarehe 9 mwezi wa pili mwaka huu majira ya saa 8 mchana alikuwa nyumbani kwake, kwa sababu ndani ya wiki nzima alikuwa na ruhusa ya kutokwenda kazini, maana alikuwa mgonjwa sana na mtoto wake pia alikuwa akiumwa. Hata hivyo, akaieleza mahakama kwamba ilipofika majira ya saa 5 usiku alipigiwa simu na mume wake. Mara baada ya kuipokea, mume wake alimwambia amsikilize kwa makini, huku sauti yake ikiwa inaonekana kuwa ya chini, jambo ambalo halikuwa la kawaida. Shahidi huyo amesema mume wake alimweleza toka saa 11 ameshikiliwa na amepigwa na kuumizwa vibaya, na alipomuuliza ni nani kamfanyia hivyo, alimwambia ni Sabaya, mkuu wa wilaya ya Hai. Shahidi huyu ameiambia mahakama kwamba alifanya jitihada za kutafuta mtu wa kumsindikiza, na alipofika katika eneo la hoteli ya Tulia, mlinzi aliwafungulia geti na kuingiza gari ndani. Shahidi huyu amesema kwamba baada ya hapo alimuuliza mumewe Bakari Msangi yuko wapi, akasema maeneo ya Tulia Hotel. Akamwambia anataka mfuate, lakini akamwambia asiende peke yake kwa sababu alikuwa anaumwa, hivyo amtafute mtu aende naye. Shahidi huyu ameiambia mahakama kwamba alifanya jitihada za kutafuta mtu wa kumsindikiza, na alipofika katika eneo la hoteli ya Tulia, mlinzi aliwafungulia geti. Shahidi huyo ameendelea kuieleza mahakama kwamba huku akilia kuwa walibaki ndani ya eneo la hoteli, ambapo baada ya muda alimwona Sabaya akitoka ndani ya hoteli hiyo akiwa ameshika bastola na bahasha ya kaki, na alipoingia kwenye gari na vijana wake nao wakaingia kwenye magari mengine na kuwawasha kwa ajili ya kuondoka. Nikakimbilia getini nikapiga magoti, nilikuwa nimenyosha mikono, nikaita, mheshimiwa, ninaomba usimuue mume wangu, tuna watoto wadogo na mimi ni mgonjwa. Ninakuomba mheshimiwa umwache mume wangu na Mungu atakubariki. Nilipiga kelele sana, gari yake ikashika breki pale nilipokuwa nimepigia magoti. Wakili Kweka akamwomba shahidi huyo kujikaza ili amalize kutoa ushahidi wake. Shahidi huyo ameieleza mahakama kwamba baada ya hayo vijana waliokuwa kwenye magari ya Sabaya walishuka, vijana wawili, na kuja kumchukua kwa kumvuruta mpaka alipo Sabaya, na Sabaya alishusha kioo cha gari na kuzungumza naye. Zulfa anasema aliendelea kumlilia Sabaya, ambapo baada ya muda Sabaya alimtaka ampatie namba yake ya simu. Zulfa anasema Sabaya alimwambia atampigia simu asubuhi na hakikisha anaenda na watu wawili, kushoto kwake awe ni mume wake Bakari Msangi na kulia awe Mohamed Sadi ambaye ni mmiliki wa duka la Shady Store. Akaendelea kuieleza mahakama kwamba baada ya maelekezo hayo Sabaya alimsisitiza kwamba akambembeleze mumewe amwonyeshe Mohamed Sadi alipo na aje naye kwa kuwa anamfahamu vyema mumewe, huku akiongeza kwamba asipofanya hivyo ugomvi wake baina ya Bakari hautaisha hata kama Magufuli akiwa ni refarii. Anasema mara baada ya maelekezo haya Sabaya alimwambia aondoke na mumewe, lakini wakati akifanya hivyo Sabaya alimuita tena na kumwambia kwa lugha ya Kiingereza, no police station, no hospital. Kisha yeye akajibu sawa mheshimiwa.
Zulfa ameendelea kuieleza mahakama kwamba baada ya tukio hilo akamkokota mumewe hadi kwenye gari kisha kuelekea nyumbani. Wakiwa nyumbani wakakutana na jirani yao ambayo walimuelezea hali ya Bakari Msangi, kisha akawashauri waende hospitali, la sivyo kikitokea kifo wataonekana wao ndio wahusika. Wakati hayo yakiendelea, Bakari alikuwa akiwasiliana na watu mbalimbali ikiwemo aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Arusha Idi Kimanta, ambapo alimuelezea hali halisi na alimwagiza waende kituo cha polisi kisha hospitali, na walitii agizo hilo. Baada ya maelezo hayo, wakili wa serikali Tumaini Kweka akamtaka shahidi kumtambua Sabaya ndani ya mahakama hiyo, ambapo Zulfa alifanya hivyo kwa kumshika Sabaya bega, huku akieleza mahakama kwamba alimtambua Sabaya kwa kumuona kwenye mitandao ya kijamii kwa kuwa alikuwa ni maarufu sana. Zulfa ameiambia mahakama kwamba kutokana na hali aliyokuwa nayo mumewe alilazimika kumwogesha pindi alipokuwa nyumbani. Sabaya na wenzake wawili ambao ni Sylvester Nyegu pamoja na Daniel Mbura wanakabiliwa na mashtaka matatu ya unyang'anyi wa kutumia silaha, makosa ambayo anadaiwa kuyatenda Februari 9 mwaka huu eneo la Bondeni jijini Arusha. Kesi hiyo imeahirishwa hadi Agasti 9 mwaka 2021 wakati upande wa utetezi utakapokuwa ukimhoji shahidi huyu.